اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الكونين محمد خير الخلق الله الذي أنقذنا بظلمة الدنيا إلى النور، وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Kwanza tumshukuru Allah tabaraka wa taala ambaye kwamba ameenda kutuwezesha mimi na wewe kufika katika siku ya leo kama hii, siku ambayo kwamba ni ya Jumatano, ambayo kwamba ndo ada yetu tunaendeleza darsa kama hili. Hapana budi kumshukuru Allah tabaraka wa taala, kwa sababu kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwangu mimi na wewe ni wajibu, kwa sababu Allah tabaraka wa taala asema wa khalaqa Allahu al-insana thumma a'tahu tariqaini, na Allah amemuumba mwanadamu kisha akampatia njia mbili, na njia mbili zenyewe ni gani? Imma shakiran wa imma kafura. Sasa kumshukuru kwetu sisi Allah tabaraka wa taala ni wajibu, kwa sababu ametuneemesha kwa neema mbalimbali ambapo kwamba mojawapo ni uhai. Lao si Allah tabaraka wa taala kukupatia neema kama hii, kukuwezesha ama kutuwezesha mimi na wewe tukawa ni wenye kuwa tukaifikia siku ya leo kama hii, hapana mwingine ambaye kwamba atawezesha jambo hilo isipokuwa Allah tabaraka wa taala, kwa sababu hashindi kukuondoa katika dunia kama hii. Tukasikia tukalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo hiyo ni neema bado amekupatia mwanadamu, na njia mbili hizi, mmoja ndio wajibu, imma shakiran, kumshukuru Allah tabaraka wa taala, kwa sababu ukiwa katika njia kama hii utakuwa katika aya yake ile ambayo kwamba Allah tabaraka wa taala ameenda kuahidi, inna lilmuttaqina inda rabbihim jannati na'im, hakika ya wale wachaji Mungu, wale watiifu ambao kwamba wanamtii Allah tabaraka wa taala, wale ambao kwamba hawamuasi Allah tabaraka wa taala anawaahidi. Na Allah tabaraka wa taala akiahidi, akiweka jambo inna, jambo hilo halina shaka. Asema inda rabbihim jannati naim, kwa Mola wao watu kama hawa anawaahidi pepo yenye neema. Neema zenyewe ni neema ambazo kwamba hazikatiki, ni neema zenye kuendelea. Inda rabbihim jannati naim. Sasa ukifuata njia kama hii, lazima utakuwa katika aya kama hii ya Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala auliza asema, afanaj'alul muslimina kalmujrimin, je, tutawafanyia Waislamu ama waumini kama wale waovu?
Je, malipo watu kama hawa watalipwa sawa sawa? Jibu ni la. Kila mmoja atalipwa na lile ambalo kwamba amelifanya. Ukiwa umefuata njia ya Allah tabaraka wa taala, ile ambayo kwamba ameridhia, lazima atakupatia malipo mema. Ni sawa sana mzazi tu, ukizaa watoto wawili, watoto wawili hawa mmoja anakutii na mmoja hawezi akafuata maamrisho yako. Sasa kati ya hawa wawili wewe utampenda nani? Lazima yule mtii ambaye kwamba anafuata maamrisho yako utaenda kumpenda zaidi, na kila kitu watamani umpatie yeye, kwa sababu pale unapokuwa na shida ukimwamrisha basi anakutii. Sasa Allah tabaraka wa taala auliza, afanaj'alul muslimina kalmujrimin, je, tutawafanyia sawa ama tutawajalia sawa Waislamu ama waumini na wale waovu? Allah tabaraka wa taala akaendelea na aya yake asema, ma lakum kaifa tahkumun, ay ma lakum ayyuhal mushrikun, ay ayyuhal mushrikuna kaifa tahkumun, je, mmekuwaje nyinyi ama mna nini nyinyi washirikina, vipi mwahukumu? Auliza Allah tabaraka wa taala, vipi washirikina mnahukumu? Akaendelea akasema, am lakum kitabun fihi tadrusun, ama mnacho kitabu ambacho kwamba ndani yake mnakisoma, ai takrauna, atadrusuna ai takrauna. Je, mnacho kitabu ambacho kwamba mnakisoma ambacho kwamba mnahukumu, yani almusawata baina almutii wal asi, kuwafanyia sawa wale ambao kwamba ni wenye kutii na wale asi. Akaendelea na aya yake asema, inna lakum fihi lama tahayyarun, inna lakum fihi dhalika alkitabu lama tahayyarunahu lakum fil akhirati, ama mnayo yale ambayo kwamba nyinyi mnatahayari nayo. Allah tabaraka wa taala aendelea asema, am lakum aymanun alaina balighatun ila yaumil qiyama, ama mnayo ahadi nyinyi, ahadi hiyo ni yenye kudumu kwetu sisi mpaka siku ya Kiyama. Je, ahadi mnazoziahidi mtazitekeleza zenye kudumu hadi siku ya Kiyama? Inna lakum lama tahkumun, kwamba mtapata yale ambayo kwamba mnahukumu. Je, yale ambayo kwamba myahukumu katika dunia mtayapata mbele ya Allah tabaraka wa taala? Aendelea Allah tabaraka wa taala asema, salhum, waulizeni, ayyuhum kadhalika zaim, ayyuhum bidhalika zaim, waulizeni ni nani miongoni mwao ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kuadhamini hayo yote, na hakuna kuadhamini isipokuwa ni Allah tabaraka wa taala, kwa sababu mwanadamu huwezi kudhibiti ama kushindana na Allah tabaraka wa taala. Lazima unyenyekee, uwe mutii, Ndio utaenda kupata jazaa nzuri mbele ya Allah tabaraka wa taala. Sitaendelea sana kwa sababu anasema alkalamu makalla wa jalla, ni yale machache ambayo kwamba yatajulisha kitu ama yataweka faida ndani ya akili za watu. Sio unaongea kitu dakika 40 nzima maneno yote yashatoka ndani ya vichwa, kwa sababu umezungumza maneno mengi. Sasa nizungumze kichache ambacho kwamba kitakaa ndani ya akili za watu na wazingatie. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.